Ndugu zangu, mtoto ni taifa la kesho. Tukimwacha mtaani bila msaada, tunahatarisha kizazi kizima. Lakini tukimlinda leo, tukampa elimu, malezi bora, ushauri nasaha na fursa za kujifunza stadi za maisha, tunajenga jamii salama yenye utu na maendeleo endelevu. Nitoe rai kwa wazazi na walezi kuzingatia malezi bora na mazingira salama kwa watoto. Tuwasikilize watoto wetu, tutambue changamoto wanazopitia na tuwape msaada mapema kabla hawajafikia hatua ya kuingia mtaani. Kwa wadau wa maendeleo na taasisi mbalimbali, tuendelee kushirikiana katika kuanzisha na kuimarisha programu zinazorejesha matumaini kwa watoto hawa. Kwa watoto wetu wanaoishi na kufanya kazi mtaani, napenda kuwaambia kuwa nyinyi ni wa thamani, ndoto zenu ni halali na jamii inapaswa kusimama nanyi ili kuhakikisha mnarejea kwenye mazingira salama ya malezi, elimu na upendo. Kwa kumaliza, nitoe wito kwa kila mmoja wetu kuchukua hatua leo. Tusisubiri mtoto adhurike ndipo tuanze kutafuta suluhisho. Tumlinde mtoto kabla hajadhurika, kwa sababu kila mtoto anastahili kuishi katika mazingira salama yenye upendo na yanayomjengea kesho bora.
Kwa hiyo tunatoa wito kupitia kampeni ya malezi ya pembe tatu, kila mwananchi anashiriki, anahusika kushiriki katika swala la malezi na ulinzi wa mtoto. Viongozi wetu wa dini waendelee kutoa elimu wanapotoa hotuba zao za ibada kanisani, wanapotoa hotuba zao za ibada msikitini, walimu wa madrasa wanapofundisha watoto waweze kuwaelekeza vizuri, na hatimaye tutakuwa na jamii ambayo inakuwa katika mustakabali ambao wa maadili mema ya Kitanzania. Na wanapokuwa wanakosa vipindi shuleni, wazazi tunatoa wito kwamba waendelee kufuatilia mienendo ya masomo yao, wawe wana mawasiliano ya karibu baina ya mzazi na mwalimu, na hatimaye tutakuwa na watoto ambao ni bora zaidi. Tukumbuke kwamba watoto wao hawana sauti ya kusema. Sisi watu wazima ndio tuna sauti ya kuwasemea ili waweze kukua, wawe na maisha ambayo yanafaa. Ninapoenda kuhitimisha, ninapenda kutoa wito pia kwamba katika kituo chetu cha polisi chochote ambacho kitakuwa karibu na wewe, endapo umeona kuna changamoto ambayo unatamani uifikishe, nenda ofisi ya dawati la jinsia na watoto, utakuta askari pale watakuhudumia vizuri. Lakini kwenye kata zetu wapo maafisa polisi, wapo wanaweza kuhudumia. Kwenye kata tuna maafisa ustawi wa jamii, kila kata wapo, tuwasiliane nao. Tuna maafisa maendeleo ya jamii, tuwasiliane nao. Unaweza ukapiga simu pia, namba ya simu 116. Hii ni namba ambayo utapokelewa na utasikilizwa endapo unaripoti taarifa za aidha usafirishaji haramu wa binadamu, mambo ya unyanyasaji, ukatili wa kijinsia, utaweza kusikilizwa.
Tunapoongelea mtoto ndo tunaongelea taifa kwa ujumla, kwa sababu kama tukishindwa kuwalea watoto wetu vizuri, kwa maana ya kuangalia afya zao, lakini ya kuangalia lishe zao na pia kuangalia tabia zao kwa ujumla, ni kwamba tutakuwa tunaharibu taifa lote kwa ujumla. Baada ya miaka michache huenda tunaweza kuwa tuna taifa lililoharibika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kuwaangalia hawa watoto kwa mambo yote hayo ambayo nimeyasema, kwamba wawe na afya njema, lakini pia kimalezi na maadili wawe vizuri, maana miongoni mwao hawa ndio tunategemea kuwa na viongozi wa baadaye. Kwa hiyo sisi hapa kama kituo cha afya cha Chanika, nikiwa na timu yangu ya ustawi wa jamii, tumekuwa tukifanya kazi kubwa hasa katika masuala yote ya matibabu, lakini masuala ya lishe na kutoa elimu kuhusiana na makuzi yote ya watoto.
Tuwasaidie watoto kujielewa na kuelewa jukumu lao na wajibu wao kama mtoto, na katika harakati za kuelekea utu uzima, basi mazingira yale yawe salama.
Mtoto ana haki ya kusikilizwa, Kupewa malezi bora na kushirikishwa katika mambo mtambuka yanayomhusu kulingana na umri wake. Kumbe tulipowaona watoto wamekaa sehemu walipo, kumbe tuna haja ya kuwasikiliza, wana vitu na wao pia wanavyo. Kupitia vitu hivyo tunaweza tukatengeneza uboreshaji wa mambo ambayo yanayowakumba watoto hao. Ni wajibu wa jamii nzima, wazazi, walimu, viongozi na serikali kulinda na kutekeleza sera hii ili watoto wetu wa Kitanzania na nchi mbalimbali kwa ujumla ikiwemo duniani kote wakuwe wakiwa na maadili mema, afya njema na uwezo wa kuchangia maendeleo ya taifa husika. Kumbe tunapokuwa tunashughulika na sera za watoto na zikatekelezwa kwa uhalisia mzuri, tunakuja kutengeneza pia kipengele kizuri ambacho cha watoto pia wanaweza wakachangia maendeleo.